Naam, hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na unasikiliza Amka na Baraka One TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, Jenerali Makanaki, sisi hatujui mambo ya CCLF, tuko hapa kupigana na M23. Uvira, shirika la kiraia la wataka raia nchini kusimama ili kujitetea. Ituri, FARDC endelea kuwatwanga waasi wa CRP ya Ketoma Lubanga. Na mkumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo kunaziona kwa screen yako ili uendelee kuwasaidia wazalendo ambao wako kwenye uwanja wa vita, na pia tembelea Mwangaza TV uendelee kukutanana na matukio mengi ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira ambako Jenerali Makanaki azungumza, sisi hatujui mambo ya CCLF, tuko hapa kupigana na M23. Kutokana na hali jinsi inavyozidi kuonekana huko jijini Kinshasa ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikubali kusaini mikataba ya kusitisha mapigano kati ya serikali na majeshi ya magaidi wa M23 ambao wanasaidiwa na serikali ya Rwanda. Kwa upande wa wazalendo wao wanazungumzaje? Huyu hapa Jenerali Makanaki akifafanua mambo mengi kuhusiana na vita ambayo iko nazidi kuendelea huko kati ya M23 na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia pamoja na wazalendo. Na katika hayo pia Makanaki alizungumzia ukosefu wa usalama ambao huko anataka kujitokeza na vurugu kati ya wazalendo wao kwa wao, huku wakikemea mambo hayo na kusema chuki sio nzuri, watu wanaochochea ni watu ambao wanastahili kuweza kulaaniwa. Mengi na zaidi, huyu hapa Jenerali Makanaki.
Maaudio moya kuko mwenzetu moya alituma audio. Unajua kama Mfulero anatuma audio watasema ni Bafulero, kama Mvira anatuma audio watasema ni Bavira, kama Ubembe anasema anatuma audio ni Babembe. Sasa mie ni Mvira, mie ni Mfulero, mie ni Mushi, ni Murega, mie ndo nilituma Makanaki. Aliko ba Makanaki, aliko basi yote Uvira, mie ndo nilituma. Sasa kuko mtu alituma audio kusema ya kutumba batu wanamkatala atoke nani, atoke Uvira hapa nani Luvungi, na yale maojo mlifuata. Ule mtu ni pumbafu, ni nyama, na mimi namtumia audio kama Mungu na Mombasa asifanye siku mbili ya kufa. Lakini kama unanichukia mimi nikufa mbele yake. Juu mtu akichonganisha watu haiko mzuri. Mie ile audio niko na ifuata ya kutumba naye ananiita pale pale. Saa moja ya asubuhi ananiambia bwana, batoto hivi bana demare. Uangalie bana wengine walibakia pale nyuma mule mlupango ya Eta Masero pale kwa Babaro, bale wengine bademare. Namwambia kuna problem, wewe ndio uko pale, hakuna shida. Na pigia tena wetu Mordekai na Mbole nabo saizi tena ndio wanademare wengine, na kesho Mbole atakuwa hapa. Juu ndio mimi nabaonesha sasa hii mambo ni kitu gani mjenerali. Huyu mtu ni pumbavu. Batu biko hapo kimya kule anakuwa batu biko wanafongelekana baende piganisha kutumba. Sasa utanipiganisha hiyo Makanaki, utanipiganisha mimi kutumba. Juu niko mimi kutumba ni Mnyarwanda wala ni nani? Makanaki ni Mnyarwanda wala ni nani? We kama unashiba ikala chini, acha wenye kufanya kazi wafanye. Unasikia? Msio mnaingilia kazi ya mwezi. Sisi tuko mkazi yetu kule. Kama mimi Makanaki nafanya kosa, benzetu wa mkazi watanishota wale badilika. Kama mwingine anafanya kosa, basi mshota mule mule mkazi badilika. Kama mambo Pale ile mambo ilipitikana Luvungi ya masasi. Kama walibomola ile masomo, ni masomo ya yule mtu mwenye alifanya meeting ya M23. Ndio masomo yake ni walibomola. Sasa pakakuwa watu wanataka tia defense pale, basi bomola ile masomo kama vile tena Basaleni. Na ndio pale pale ale ile chanzo ikakuwa mambo itaenda vile. Oh, ule alikufa, oh batasema ya kutumabia ni wewe. Kuna kidogo lala mapema. Kama mimi nafanya mubaya, utanikana na mimi nakufa. Tusipakane dhambi mafuta. Basi na ndio vile kale kaojoka kishenzi, Mungu amebariki ule bwana kwenye na mimi ndamrudisha kingine. Na kama kweli naombaka Mungu akufe mbele yangu juu ndio anaharibisha nchi. Anaharibisha nchi kabisa, hakuna shida. Neno kufuatisha pale, neno napenda kubambia mtoshe boga na mashaka. Mungu analalaka Uvira. Ile nabambia mkatale msikatale, Mungu analalaka Uvira, usubuhi anatembelea zingine nchi. Neno kufuatisha pale, batu yote ya Uvira ni matajiri. Juu abangi kuwa matajiri bangiingiza M23 hapa. Lakini M23 nguvu yao ni nini? Ni pesa. Lakini walifika mzoni ya Uvira, balikutana Uvira watu yote ni matajiri, hawapendi furaha ya Mungu. Neno ya tatu, matako ya chungwa yogopi moto. Ndio Uvira sasa. Uvira iko kama vile matako ya chungu. Juu chungu ataolete moto ya aye. Ile moto ndio ya ajabu, watatia tu iko chungu tu. Na chakula itafanya nini? Itaivya. Sasa na Uvira iko kama vile matako ya chungu. Tuko pamoja? Juu wenzetu walikuya na moto. Sasa chungu nayo iko tayari. Walikuya na vyao. Sasa pine nayo iko pale tayari ya kulunguza nini? Ile lijiwe. Juu lijiwe hata wana force yae. Bakishatia tu moto pale wanatia pine ndani. Itafanya nini? Itapasuka. Sasa balikutana moto iko ya kupasula pine kwa Uvira. Tuko pamoja? Balikutana moto iko Uvira kupasula nini? Ile lijiwe. Leo walijiweka kama ndio lijiwe, kumbe walikutana moto ya makali ya kupasula ile lijiwe sasa. Tuko pamoja? Na ndio ninapenda kuambia mambo ya kazi, mambo ya vita, msiviingilie zaidi, muvifuatilie kweli, lakini msituingilie zaidi. Kama mimi Makanaki niko hapa, najua ba Makanaki niko mbele. Kama mwingine yuko hapa, najua hatutatoka sie wote msantre vile ya Uvira. Ile ndio ndoto ya Farao. Museme msiseme, niye Makanaki ndazunguruka tu. Ndaenda ti na transfere bwana wewe na wewe mwende. Wewe na wewe baki hapa. Wewe na wewe baki hapa, nienda baki hapa.
Na ili kupata taarifa zote hizi tembelea Mwangaza TV na gusa hapo kwenye description utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kutizama yale yote ambayo Makanaki amekuwa akiyazungumza kutokana na hali ambayo iko inazidi kuendelea nchini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya taarifa hizo, tuchukue taarifa hizi kutoka huku kwa Uvira ambako shirika la kiraia la wataka raia wananchi kusimama ili kuweza kujitetea. Shirika lipya la kiraia jijini Uvira ambalo linaongozwa na Bwana Mashimango wakiwa kwenye harakati za kusisimusha hisia za Wakongomani zaidi wanaopatikana ndani ya jiji la Uvira na kuwaonyesha baadhi ya vipengele ambavyo serikali ya Kinshasa iko inazidi kufanya, ikiwa moja kulingana na mpango wa kuweza kuleta etat de siege Uvira na pia mikataba ambayo iko inafanyika kati ya serikali ya DRC pamoja na Rwanda na magaidi wa M23. Mengi na zaidi, huyu hapa Bwana Mashimango, na alikuwa na taarifa ndefu ya kuweza kuzungumza na wananchi kama anavyosimulia kutoka kwenye Mwangaza Television.
M23 iko Minembwe. Ile zamani tulikuwa nasema kwamba benye bako Minembwe tu, tulikuwa nasema Twirwaneho, Red Tabara na FNL. Hata nikwambie kwamba kwa leo na M23 sasa ya jina ya ule Mnyarwanda leo iko Minembwe. Mtajiuliza walipita wakati gani? Na batoto wa moya ba M23 walingia mu M23, ba Uvira bako Minembwe. Na waza watu ambao walianza na mafoto Zilianza zunguruka. Balipita wakati gani? Ilifaa tukuambia raia kwamba mwezi wa tatu na mwezi wa nne Banyarwanda bingi balipitiaga fasi wanaita Rurambo. Ukitoka Kaziba unafika Rurambo, Rurambo nakuwa msheferia Bafuliru. Balipita mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Après ma verification leo mena mafoto nakuya toka leo wale watu wako Minembwe. Me mwezi wa mnane hapa mkiangalia tulalamike kwa sababu ya vita ilikuwa mnivo ya territoire ya Mwenga. Palikuwa deportement ya Banyarwanda pale na bamwe leo balijiretrouve Minembwe. Ne msiwapi boga kwa sababu nakutana watu wa mingi kumarodio na kuwa maneno ya mingi. Kwa leo omwe wazalendo na FARDC tusaidia mwaye yao plateau banaitumika sana tena sana. Ba M23 leo wako Minembwe, kwa leo hakuna gisi ya kubuje. Ndio maana utaangalia wengi kwa leo bako na shida ya chakula, na ndio maana walipenda meme kutantia wakati moya kupita wafikirie paka mnivo ya Kilembwe. Me bahati nzuri Mungu alisaidia, palikuwa resistance. Peut-être watu wa hii siku zinapita, palikuwa meeting Kamanyola. Meeting ilifanyika Kamanyola, ba M23 na Banyarwanda wanaonyesha kama wako na nguvu. Menitaka pana precision kwamba kwa leo ile habari ya kusema ke Mnyarwanda M23 atatoka tu hapa na Kamanyola nafika Uvira ni vya bongo, kwa sababu ukikamata Katogota, unakamata Katogota mpaka gisi utaweza fika Muizi, pako presence ya wazalendo wa mingi na armée burundaise, yani basoda Kirundi na basoda FARDC. Sur le plan sécuritaire, hata nikwambie kwamba kwa sasa pako shida kabambi yayo leo inaleta shida kabambi yaye wajuu. Tunaenda kwanza mu territoire ya Uvira, mu plaine de la Ruzizi pako tracasserie ya mingi sana. C'est vrai, bazalendo wanaoko na shida ya kuwa bien encadré, mais kama utalomba huyu 1000 francs 2000 francs, il faut kuilomba kwa watu wote. Kitu kile kinaweza fanyika mplene ni kibaya hayo. Mwa hii njia ukiona ni mwishi ndio kunapita mwa hii njia, unaanza ikiwa mbao ile kwa ile sura ya mzalendo tuko na yaribisha na mkaji wote wa Uvira kwa naelewa kwamba haiko watu wote wako napenda wazalendo. Sasa tuko na ile shurti ya sie wazalendo tusichafui, kwa sababu tukiendelea kuchafua kwa hilo haitakuwa kwa ya mtu wa Uvira au mtu wa Fizi. Na ndio maana tulianza kuinsulter wazalendo wako mpleni, kumwambia kwamba kama ni mtu fulani mnaombana kweli iko wa M23, mkamate mumfunge, ne usiarete mtu muwali kusema tu ni mwishi. Ile hali iko na tuchafulia, iko na tuchafua sana, na kesho tutakosa vya kukosa. Na ndio maana tuko nalalamika, tunasema kwamba haiko hali ya mzuri, haitakuwa mzuri. Mimi niko na kati kutoka Bukavu, tuko mgari moyo, acha wananitoa mie mgari, wanasema mbao mbao mwenzako mkongomani, purke tuende wapi? Sura gani tunataka pana nje? Unakutana kajua kosa mbili au tatu, tunakutana chafula wazalendo yote ile kwa mshirika la kiraia na waza kwamba haiko kitu cha kufavorize, na ndio maana tunaanza na wazalendo na tushaambia gouverneur aitishe reunion na wazalendo bamoya mple pour que batonge nabo tu baache ile tabia haiko na tuheshimisha.
Taarifa hiyo pia yote kuweza kuifuata, tembelea Mwangaza TV ambako utakutana na hayo matukio yote. Hii ni Baraka One TV ambako unasikiliza na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Unaendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wote ambao kwa maeneo ya Europe, na pia unafuata matangazo yetu kutoka Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Izabe Ayeba Mashaka Ayamba Dieudonné Buto Tobiondo Kilimba Mao mzee wa state ya Menda Feza Daletesha da Erin da Asha wakiwa wanasikiliza Baraka One TV, Ankisi Kandeke Asokolo Ayeba Asani Ramadhan Mashaka Ayamba. Na baada ya taarifa hizo tuchukue taarifa hizi kutoka huko Ituri ambako FARDC iendelea kuwatwanga waasi wa CRP yake Bwana Thomas Lubanga. Luboya Nkasha Majoni, gavana wa kijeshi ndani ya mkoa wa Ituri, akiwa anazungumza na wanajeshi ili kuweza kuwakatia hali ya usalama inayozidi kuendelea huko maeneo ya Ituri. Serikali ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini pamoja na Ituri zinaendeleza mapigano kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Wazalendo dhidi ya M23 Alliance Kongo na RDF ambayo inasaidiwa na jeshi la Rwanda. Waasi wa CRP ya Thomas Lubanga wamekuwa wakijisalimisha mara kwa mara huku wakiweka silaha chini, na yote ni kutokana na vita na shida ambazo wako wanakumbana nazo wakiwa wako huko maeneo ya porini. Nafasi yenu wala sio porini, nafasi yenu ni huku mijini. Mnaacha familia zenu, watoto wenu pamoja na wake zenu. Rudini mijini, acheni kukaa porini, maana huko porini ni nafasi ya wanyama. Hayo ni maneno ya gavana wa Ituri, Luteni Jenerali Luboya Nkasha Majoni, akiwa si wapiganaji wa CRP ambao bado wako porini kuweza kurudi nyumbani ili kuishi kama watu wengine. CRP ni kundi ambalo linaongozwa na Bwana Thomas Lubanga ambaye aliwahi kuwa mshirika wa Union Sacrée na baada ya kukosa kwenye uchaguzi akaamua tena kurudi porini. Thomas Lubanga aliwahi kuhukumiwa na mahakama ya kimataifa kwa makosa ya kivita huku akiwa anasaidiwa na nchi ya Uganda. Mpaka sasa hivi kiongozi huyo wa waasi wa CRP anaishi ndani ya jiji la Kampala nchini Uganda, huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya Uganda ikishirikiana kwenye operesheni ya Shujaa ambayo majeshi ya FARDC na UPDF wanafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaka magaidi wa ADF NALU. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka One TV. Mengine tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengi yote ambayo yanazidi kulindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chao chao.